Lord, revelation that may hear your voice. Speak to us, minister and grace, I pray. Let your name be glorified. None will be offended, I pray. Let there be none whose low expectation will be cut off. Let us be lifted from one level to the next. I thank you if you have me. Receive all the honor and glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, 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 shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amen, amen. Glory to God. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Takuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Now want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi mazuri kwa Bwana. Ni baraka kubwa kuwa na wazazi. Na kwa jirani yako ambaye amefika anaenda mahali hata zuilika, weka makofi kwa ajili ya jirani. Wewe ni shujaa, umefanya jambo la sawa, na kuna baraka yako specific tailored for you for coming. Amen. Mpigie kwaya makofi mazuri, ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Amen. Bwana wabariki sana. You will work strong. Naomba mpokee jirani yako, mkaribishe, muonyeshe mahali pazuri. Mwambie wewe ni shujaa, mwambie uko mahali pazuri. Salimia huyo mwingine, mwambie utabarikiwa sababu umekuja. Amen. Kisha umuonyeshe mahali pazuri pa kuketi, tushiriki neno la Bwana pamoja naye Bwana atatubariki. Amen. Tunaweza tukaketi, alafu let us remind ourselves of our verse for the year. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually, so you will be sure to obey everything written in it. Amen. Glory to God. Itakuwa sehemu yako, utasoma. Liambia wenye tuliko focus hapa, tutakuwa tunaangalia the promises of God, sababu zimefichwa hapa zote, more than 8,000. Tunaiangalia na unatafuta, unaangalia kama imefanyika kwa maisha yako. Kama iko unajua nimetambua, unaanza kuiombea kulingana na la Bwana na inatimia. Ningependa leo twende straight to the word of God, the book of 1 Corinthians chapter 4 verse 1. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. 1 Corinthians chapter 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Amen. Imefika, tusome pamoja. 1 to go.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa jua tumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Verse 2.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Acha nisome, nasema let a man count us as stewards or mysteries of Christ and stewards of, sorry. Let us so a man count us as ministers of Christ and stewards of mysteries of God. Moreover, it is required in stewardship that one be found faithful. Ningependa pia nisome Luke chapter 19 verse 12. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 12. Nikubalie hiyo nisome kwa sababu ya wakati. Wewe tuwekee Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza. Acha nisome hiyo. Nitakusomea Luke chapter 19 verse 12, nasema, And he said, therefore, a certain nobleman went into a far country to receive himself kingdom and to return. Verse 13 nasema, he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, Occupy till I come.
Then turuke 20 verse 27 inasema, but those mine enemies which would not that I should reign over them, bring them here and slay them before me. If I were to read another scripture ambayo inaunganisha hiyo ya Luke, ningesoma Matthew chapter 25 verse 30 ambayo inasema, and he cast ye unprofitable servant into outer darkness, there shall be weeping and gnashing of teeth. Verse 31 inasema, when the Son of Man shall come in his glory, he shall gather all angels, and all the angels with him, and he shall sit upon the throne of his glory. Tutasoma hapa tukiendelea, acha tusome hapo. Tusome hiyo iko kwa mliambia inaita kiwango. Ehe, go. Bado. Daniel chapter 6. Want to go?
Ilimpendeza Dario kuteua wakuu 20 kutawala katika ufalme wake wote,
Ehe.
pamoja na wasimamizi watatu juu yao, ambao mmoja wao alikuwa Danieli. Wakuu waliotoa hesabu kwa hao wasimamizi ili mfalme asipate hasara.
Ehe. Basi Danieli alijidhihirisha, napenda hiyo, miongoni mwa wasimamizi na wakuu kwa sifa zake za kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wote, kumweka juu ya ufalme wote. This is very interesting. Aha. Some.
Walipofahamu hilo, wakuu na wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumshtaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa. Hawakuweza kupata kosa kwake, kwa sababu alikuwa mwaminifu, wala hakupatikana na upotovu au uzembe.
Sasa Bwana abariki soma kwa neno lake. Nataka nifundishe kuhusu ambao somo naita Advancing the Kingdom, ama Kiswahili ni kuendeleza ufalme. Advancing the Kingdom. Niliambia watu wale ambao huwa wanatawala pamoja na mfalme, they benefit a lot. Huwa wanapata faida kubwa. Na hiyo mambo mengi ambayo Mungu huwa anatuonyesha kile ambacho kinatendeka duniani ili tujue hata mbinguni ni zaidi. Wale wa duniani ni imitation ama ni kidogo. Na kwa hivyo kila mtu akisimama na mfalme ina setup kama ya kikwetu sasa, ama ya Afrika ama ya Kenya, the president, wale ambao ni close ally huwa wako na faida kubwa. Na wakiwa na faida kubwa huwa kuna mambo mengi tu ambayo inahusiana nao mazuri. Ni kwa sababu wako kwa ufalme. Ni kwa sababu they are run the errand of the kingdom. Na kwa hivyo kama hivyo inawatendekea wanadamu wa kawaida, sisi ambao tunafanya ya Mungu ni zaidi. Na kwa hivyo wakati tunasema advancing the kingdom, kwa lugha nyingine inakwambia the benefit that you shall receive when you advance the kingdom of God. Kuna faida kubwa wakati unafanya ama unaendeleza agenda ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Lakini angalia, kuna mambo ambayo Mungu anatuonyesha hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, mtu na atuhesabu kuwa, tusome, mtu na atuhesabu kuwa hivi, kuwa tu watumishi wa Kristo. Sema amen. Kila mtu akuhesabu kuwa wewe mtumishi wa Kristo, namba 1. Kila mara ukitoka ukienda mahali popote utembee, kila mtu akuhesabu kuwa mtumishi wa Kristo. Sisi wote ambao tumeokoka, sema watumishi ni pastor. Wote ambao tuko kwa ufalme wa Mungu, we are all servants. Ndio Yesu akawaambia the least atakuwa yule ambaye atatumikia wengine, huyo ndio atakuwa mkuu. Kwa hivyo yule ambaye ni servant ni kutumika. Servanthood has nothing to do with splendor. Haina eti ni kupewa cheo. Ile cheo ni responsibility, kuwajibika. Amen. Na kwa hivyo anasema kila mtu atuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo.
Na mawakili wa siri za Mungu. Wakili, custodian, watu wa kuhifadhi siri za Mungu. Kwa hivyo watu wakitaka kujua siri za Mungu hakufikie wewe. Naomba uketi. Haya, sawa, asante, keti. Sasa kila mtu akitaka kupokea siri za Mungu, akifika kwako anapata siri za Mungu, kwa sababu wewe umtumishi wa Bwana na pia uwakili wa siri za Mungu. Lakini anasema moreover it is required in stewardship that one be found faithful. Inahitajika katika uwakili mtu apatikane kuwa mwaminifu. Angalia hapa, kama ningetranslate Kiswahili ile anjua angesema ama custodian yule mtu ni wakili kweli, lakini si wakili tu, wakili wa kuna kulingana na ile kazi anafanya, ni wakili ambaye amepewa file ama umempea majukumu ya kulinda kitu for appointed time. Kama ni mtoto wa under 18, umeandikisha will, vitu zake unaziweka, custodian wake ni huyo wakili, anahifadhi hizo vitu mpaka ule wa mtoto atakapofika umri fulani ndio atapokezwa. In case mtu hao hayuko, that will ambayo imeandikwa, huyu wakili ako pale akingojea wakati ukifika. Na kwa hivyo kama huyu wakili si mwaminifu, ina maana kuwa hawezi he cannot be trusted, hawezi akaaminika kwamba mtu akampea vitu vyake vya dhamani akae nazo kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu kama si mwaminifu ataiba, atachukua, atafanya mambo. Lakini kama ni mwaminifu, ina maana kuwa yule ambaye amemkabidhi hana shaka naye amempea na mpaka anajua kila kitu itafanyika vizuri. Na kwa hiyo tunaambiwa kama sisi tu wakili, Bwana ametupea siri zake, inahitajika yule ambaye ni wakili awe mwaminifu. Inahitajika yule ambaye ataendeleza ufalme wa Mungu, number one qualification, awe mwaminifu. Inahitajika yule ambaye atafanya kazi ya Mungu kwa njia moja ama nyingine awe mwaminifu. Sema amen. Na kisha anaendelea kutuonyesha, kutufundisha zaidi nini inamaanisha ikisema mwaminifu. Wakati hii neno faithful inaongelelewa hapa, kuna mmoja ambaye atakuwa tunaiona zaidi ambaye anaitwa Danieli. Daniel, maandiko yanasema kwamba ilimpendeza mfalme Dario. Peleke pale chapter 6 tuende pamoja. I want to teach something slowly by slowly. Ilimpendeza Dario mfalme kufanya nini? Kuteua wakuu wangapi? Ili kutawala katika ufalme wake wote. Some.
Pamoja na wasimamizi watatu juu yao, ambao mmoja wao alikuwa Danieli. Wakuu walitoa hesabu kwa hao wasimamizi ili mfalme asipate hasara.
Yaani katika watu 120 akataka kuteua wakuu watatu. Na katika hao watatu mmoja alikuwa Danieli, hao wengine hatujui. Nasema huyo mmoja ni wewe, hao wengine hatujui. Na maandiko inasema katika hao watatu ambao Danieli amechaguliwa, tuambiwa hao wengine walikuwa wapi? Kwa nini anasingle huyo mmoja out? Ili ufalme, okay, itakuwa tunajibu hiyo next verse. Ili ufalme wake, ili wakuu watoe hesabu kwa hao wasimamizi wawili, kwa hao wasimamizi, ili ufalme usiende hasara. Ili watu wote hao miongoni mwa 120 wao wanaleta hukumu kwa hao wakuu watatu, ili ufalme usiende hasara. Kwa hivyo inahitajika wewe kwa kazi zako kwa ufalme wa Mungu usiende hasara. Kile chochote unafanya ujitahidi, you avoid loss. Some pamoja.
Basi Danieli alijidhihirisha miongoni mwa wasimamizi na wakuu kwa sifa zake za kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wote.
Sasa katika hao watatu naambiwa Danieli akajidhihirisha, he distinguished. Hakupendelewa, alijionyesha, alijitokeza kwa sifa zake miongoni mwa wakuu watatu. He distinguished himself kwa sifa zake za kipekee. Alikuwa na peculiar Spirit, an excellent spirit. Alikuwa na mambo ambayo yalikuwa kitofauti na wengine. Na kwa hivyo sababu ya huu tofauti ambao alikuwa nao, maandiko inatuambia kwamba mfalme akatamani hata kumweka juu ya ufalme wote. Ama inasemaje? Kumweka juu ya ufalme wote. Kwa hivyo ni kuambiwa alitamani kumweka hata juu. Sijui alitamani kumweka kwa deputy ama alitamani kumweka awe juu ya wakuu wote. Alitamani. Sifa zake zimlisababisha za kipekee, peculiar characteristics. Na hizo sifa moja, maandiko ya Kizungu inasema an excellent spirit was in him. Na hata nikuonyeshe sifa nyingine ambao sababu roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Kuna kitu ingine ambacho tunaonyeshwa pale kilikuwa ndani yake ambayo inahitajika kwa ufalme. Next verse. Tunaambiwaje? Tusome pamoja. Nataka tuanze hapa. Akawawekeza kupata hawakuweza kupata kosa kwake. Tunaona hapo hiyo verse 1 2 3 kutoka chini 1 2 3. Hawakupata kosa kutoka kwake.
Sababu alikuwa mwaminifu wala hakupatikana na upotovu au uzembe.
Kwa sababu na Bwana alikuwa mwaminifu wala hakupatikana na upotofu au uzembe. Kwa hivyo hii Kiswahili ni nzuri. Alikuwa mwenye bidii, inaitwa diligence kwa Kizungu. Kama ni bidii, anabidiika. Hata wakati anasikia kuchoka, anamwambia Mungu, sitakuwa mzembe. Anajitahidi. Namba 2, hakuwa na upotofu. Hakufanya kitu ambacho si kile ambacho kinatarajika kufanya kwa ufalme. Kama ni mara nyingi huwa tunasikia oh, fulani fulani ameshtakiwa sababu amefanya hivi, ni kinyume cha katiba. Kama ni kile ambacho alikuwa anafuata to the letter, hapo anapita shortcut ya kufanya jambo fulani. Kwa hivyo kile ambacho mojawapo ambao tunaambiwa ilionekana ambayo inahitajika in stewardship, ambayo inahitajika kwa uwakili, ambayo inahitajika kwa ufalme wowote, uaminifu. Amen. Faithfulness. Kwamba kile unafanya unaweza ukakifanya hivyo hata kama ni nani ako pale. Kuwa unaweza ukakifanya hivyo wakati hakuna mtu anakuangalia. Kuwa unakifanya kiko open, yeyote akija hakuna kitu unaficha. That is faithfulness. Kwamba chochote unafanya hakina makosa, it has no fault. Hiyo ndio uaminifu. Na kwa hivyo it is very key as far as stewardship is concerned. Ni ya maana sana kama ufalme ama katika uwakili ama katika kuendeleza ufalme wote, hata kwa biashara yako, hata kwa jambo lolote, hakuna mtu atahitaji kufanya mtu ambaye si mwaminifu. Na kwa hivyo angalia hapa, kwa sababu ya hayo mambo ndio maandiko inatuonyesha vile mfalme alitamani hata kumuinua zaidi. Na angalia hapa, hiyo tuiachie hapo. Ukweli ni kwamba ukisoma hiyo chapter yote itakuwa na kuonyesha jambo. Utaona aliinuliwa kweli. Aliinuliwa na falme zote. Kila falme ulikuja ulimuinua sababu ya hayo mambo tunaonyeshwa pale. Jambo moja ilikuwa pia huyu bwana alikuwa anafanya, alikuwa mtu wa maombi sana. Kila mara alikuwa anaomba. In fact, soma hapo chini utapata. Kile ambacho waliona wanaweza mwekelea ni maombi. Naye hakukata tamaa, akajua hapa ndio ushindi wangu unaanza. Akaendelea zaidi. Hakuvunjika moyo. Na alipoendelea, maandiko yanatuonyesha vile aliinuka viwango na viwango mpaka wakati wa Israeli wenzake majira ilipofika ya kutoka kwa utumwa, yeye alijua na akaombea. Maombi yake ikasababisha malaika atumane kutoka mbinguni, na akaja akamfundisha mambo mengi. Hapo anajua, akamwambia kuna hii dunia iko na wakuu, iko na watawala, wamenizuia siku 21. Akajua na akapewa ripoti, na kisha wale wenzake wakatoka. Nini ilisababisha? Ni kile ambacho kiko hii verse hapa. Ukisoma next verse hatutaenda hapo. Kile ambacho walikuwa wanazuia kusema mtu yeyote asiombe, lakini haya maombi ambao wanazuia, sikia, kile ambacho adui anajaribu kuzima kwa maisha yako, usipuuze. Ni silaha yako kubwa, ni silaha yako ambayo itapigania hata wengine. Kama angetii hiyo amri, Waisraeli pengine wangekaa utumwa milele na milele. Lakini vile aliendelea, hata kama ilikuwa riski, ilimfanya akainuliwa Na namba 2, hiyo maombi ikasababisha hata Waisraeli wakati wao wakatoka kwa wakati, hawakuchelewa. Na kwa hivyo angalia hapa, tutakuwa tunaimalizia hapo. Maandiko inasema hivi kwamba Bwana anaendelea kutufundisha zaidi kuhusu uaminifu ama yale ambayo yanatendekea mtu akiwa mwaminifu. Kwa nini? Sasa nikuambie jambo moja ambalo nimetamani kushare message, nataka kila mtu aishike na si kuishika, uishike na umeditate na ikae kwa moyo wako mwaka wote na kuendelea. Ni kwa sababu mwanzo nafikiri mwanzo huu mwezi kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu na aliweka kwa hii maandiko hii ambayo nakusomea hapa, hii ambayo iko kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 30 ama Luke chapter 19 verse 12, kwamba hao watu watatu ambao aliwapea nafasi, kila mmoja alipewa fungu fungu, na Bwana akamwambia occupy till I come, na akaenda. Hakuelezea mambo mengi, wote walipewa common, wote walikuwa mahali pamoja, lakini nasema alijua kuna wengine walikuwa wanalalamika, na aliporudi alikuja kuchukua mahesabu. Nini ambacho anatafuta haswa? Wakati alikuwa anawapea, wanaitwa watumwa, kuna kitu alikuwa anajaribu. Sasa nikwambie kitu moja. Siku moja lecturer mmoja alikuja akatupea kazi nyingi tu na akatupea muda kidogo, ilikuwa ni test. Lakini kwa ile test tulikosa kujua nini ambacho kinajaribiwa pale, sababu ile kazi ni kweli ni rahisi, lakini ule muda umepewa hauwezi ukaifanya, ni kidogo. Lakini kila anajaribu ni kama, je, huyo student ameelewa the concept? Hataki ufanye nini yote, anataka tu uonyeshe concept nini ya kwanza, point mbili tatu, acha enda ya pili, at least kila area umeguza guza. Akiona umeelewa concept anakupea mark. Lakini mtu ambaye hajaelewa the test anakuja ile ya kwanza kitambo amalize, anamalizia masaa yote hapo akifikiri atapata mark 10. Lakini hiyo yote 10 ilikuwa inataka hata akipata hiyo 10 na zile zingine 50. Kwa hivyo the test kwake ni concept. Huyo ameelewa concept part A, part B, part 3. Yani the test ilikuwa ni kila swali you attempt uonyeshe umeelewa concept. Na sasa angalia, huyu bwana amepea kila mtu fungu fungu na akaenda. Ni vizuri wajue what is the test. The test is faithfulness. Test si vile mtu amefikia bila uaminifu. Na kwa hivyo anasema aliporudi kuchukua mahesabu, umekumbuka pale Danieli tunaambiwa waliwekwa watatu ili wakati watoe mahesabu kwao ili mfalme usiende hasara, accountability. Na kwa hivyo huyu bwana akanja kuchukua mahesabu na kila mmoja akatokea mbele zake. Wa kwanza akasema unipea fungu moja, fungu moja imezalisha zimefika 10. Akaambiwa well done, good and faithful servant. Ukisikia hiyo good and faithful servant inatupea tafsiri ya yule watatu aliambiwa lazy, yule ambaye tunaambiwa ni mzembe, ambao ndio hii tunaona hapa kwamba Danieli hakuwa mvivu wala hakuwa mzembe. Kwa hivyo huyu watatu alipotokea alisema hakuna kitu nifanyisha, ndio hii, akaambiwa hata usinipee, hata usinyang'anywa, akaambiwa mnyang'anye. Wa pili akatokea good and faithful servant, umekuwa mwaminifu, utakuwa mtawala wa majimbo matano, ama you'll be a ruler of 5 cities. Huyu ni mtumwa, huyu wa kwanza pia ni mtumwa, na huyu wa tatu ni watumwa. Lakini hao watumwa wakati walipewa kila mmoja sawa sawa, kila mtu alikimbia na bidii yake. Number 1, bidii. Number 2, faithfulness. Mmoja alikosa hizo zote, na wakati ukafika wa kutoa mahesabu, na maandiko yanasema yule bwana akasema, huyo ambaye amekuwa mvivu na mzembe na asiyekuwa mwaminifu, akasema aitwe na wenzake ambao walikuwa wanasema huyo bwana hafai, wauliwe. Lakini Matthew kuna kitu anatuambia 25 verse 30, anasema kutakuwa na kulia kusaga meno wakati Bwana Yesu atakuwa anarudi. Wajua ni kwa nini?
Kwa sababu huyo ambaye alipewa, kila mtu alipewa fungu fungu fungu. Mara nyingi tukiangalia tunafikiri ni mtu ambaye ako mbali, lakini huyu mtu imagine ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Kila mmoja alipewa fungu. Na sisi wote ile fungu inatoshana. Kila mtu alipewa fungu ya wokovu. Ile wokovu nimeokoka ni ile umeokoka. Hakuna ya pastor, si special. Amen. Sisi wote Bwana alituokoa. Ile nguvu alitumia kuniokoa, the same grace ndio imekuokoa. Na kwa hivyo sisi wote tumepewa common denominator, na pia kwamba tutatokea mbele za Bwana. Soma verse 31. Acha tusome hivi. Nasema na mtumwa yule, tusome, asiyefaa ama yule ambaye alikuwa ni mvivu na mzembe ama mja hakuwa mwaminifu, mtupeni.
Mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndiko sasa hapa imebadilika, ambiwe huko kuna kilio, ndipo kutaka. Ukisikia hii future imekuchorea picha tofauti kwamba kumbe hii kitu itafanyika in future. Si ni sawa? Si ni sawa? Tumeelewa kweli? Na kisha kutoka pale next verse inaanza kuelezea ni nini kitatendeka hasa. Inakwambia atakaporudi mwana wa Adamu, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji hubagua kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi katika mkono wa kushoto. Acha tuachie hapo hivyo. Nilikuwa najaribu kuonyesha picha kwamba huyu Bwana si past ni future tense na ni mimi na wewe. Hebu turudishe Daniel chapter 12 tuone picha hapo. Daniel chapter 12 verse 1. Tusome pamoja. Katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako. Umejua sasa that prince who guards the people of God anaitwa Michael, anaitwa Mikaeli. Atainuka. Alafu kutakuwako wakati wa taabu ambao haujawahi tokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Tusome pamoja. Next verse.
Wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi yao kwa uzima wa milele, wengine kwa aibu na kudharauliwa milele.
Hebu turudie kwa sauti.
Wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi ya wao kwa uzima wa milele, wengine kwa aibu na kudharauliwa milele.
Hapo kwanza tukae hapo. Kwanza tukae hapo. Maandiko inasema kwamba, kumbuka tumetoka Mathayo ambapo Bwana wa Adamu atakuja na atagawanya watu. Kisha Danieli, huyu Danieli nataka nikumbushe ni yupi? Ni yule ambaye he was found faithful kwa ufalme, chapter 6, usiende tuko pale tu. Ni yule ambaye anajaribu kutuonyesha kwa ufalme mambo vile yanafanywa kwa wale ambao wanafaulu. Kisha baada ya kuangalia huyu bwana ambaye anatuonyesha faithfulness in service, Danieli chapter 12 anatuchorea picha jinsi itakuwa, na anatuambia kwamba wengi ambao walilala hiyo siku, wengi ambao walilala kuingia aibu na kudharauliwa milele. Wengine wataamuka kulia na kusaga meno milele. Wengine wakienda kwa kufurahia, Na kushangilia kuingia katika uzima wa milele. Najua unaelewa hiyo inamaanisha nini. Kwa lugha nyingine, wale ambao waliokoka watafufuka, wataamuka kuingia kwa uzima wa milele, lakini wale ambao walilala kwa dhambi wataamukia aibu na kudharauliwa. Kwa nini kudharauliwa? Na si kwa siku mbili tatu, si kwa miaka 100, kwa miaka mingapi? For milele na milele. Wale ambao wengine Danieli atuchoreni wangapi anatarajia ujue. Si unakumbuka anasema when you see an abomination, anasema let the reader understand. Wewe anatarajia uelewe ni kina nani hao. Next verse kuna kitu anatuambia. Anasema tusome.
Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, nao wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Haya, tusome kwa bidii sasa kwa sauti.
Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga mbinguni, nao wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Anaendelea kutuambia wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu. Unajua wenye hekima ni kina nani? Wako Proverbs chapter 11 verse 30. Anasema wale ambao wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, nao wale ambao huongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Katikati ya wengine, tupeleke Proverbs 10 verse 30. Katikati ya wengi kuamuka waingie kwa aibu, wengine wakiamuka waingie kwa kilio na kusaga meno, wengine wakiamuka kuingia uzima wa milele. Tunaambiwa kuna wengine pia miongoni mwao tu. Tunaambiwa kuna wale ambao ni wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, na kisha wale ambao waliongoza wengi kutenda haki, wale ambao waliongoza wengi kwa wokovu, kwa lugha nyingine, wale ambao waliongoza wengi kwa ufalme wa mbingu, tunaambiwa watang'aa kama nyota milele na milele. Na angalia hapa, nasema kamwe mwenye haki hataondolewa mbali. Verse 1, next verse, sorry, verse 31 inasemaje? Acha nipate. Hiyo ni Proverbs chapter gani? Chapter 10 ama chapter 11?
Chapter 10.
Chapter 11 verse 30 inasemaje?
Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima.
That is it, sorry. Tusome pamoja.
Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu.
Sasa huyu ni mwenye hekima ambao tunaambiwa, ambayo tumesoma pale kwa Danieli, ambayo tunaambiwa wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, na wale ambao walivuta roho za wengi kwa haki. Huyu ni mwenye haki, huvuta roho za watu. Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu, ama he who is wise wins souls. Kizungu inasema hivyo. Kwa hivyo yule ambaye mwenye hekima, yule ambaye alivuna nafsi, alivuta roho za watu, maandiko inasema huyo atang'aa kama mwangaza, mwenye hekima. Ninasema turudishe nini Danieli kwa kitabu yetu pale. Daniel chapter 6. Hiyo ni verse gani? Aha. Waliofahamu, turudishe nyuma kidogo. Verse 4. Verse 4. Verse 4 inasema, verse 3,